Wachungaji wengi wanapenda PR, kutrend, but wewe.
Wetu kina Nuru Okanga. Nuru Okanga unajua ni mshirika wa hili kanisa. Sema amen. Ni vile ni mwanasiasa sasa hatulii, maana lazima afanye campaign kwa ajili ya kuchukua kiti ya MCA kule kwao. Nitamuita awasalimie. Pigia Yesu makofi mazuri. God bless you. Kama wewe ni mgeni umefika leo, haujawahi ingia hapa. Msichana wangu, sweetheart wangu hajakuja. Nimevuma sana ya kwamba Kanyari ameoa yule msichana wangu wa street. Lakini nampenda sana. Hajafika, I don't know why hajaingia mpaka saa hizi. My girl, my girl. Amen. Watu wanapenda sana. Kile kitu mbaya ndio watu wanaongezaka chumvi. Amen. So I think ako barabarani anakuja. Unajua hawezi badilika na siku moja 100%. Lazima ajifiche hivi kidogo, akunywe kidogo, alafu akuje. Sema amen. Na hatuwezi mjudge, we don't judge. Hata mimi I'm not perfect. Wale watu wanafikiri Kanyari ni perfect. I'm not perfect. I have my weakness ambazo huwezi ziona, ni zangu peke yangu na siri zangu. Nasema Kanyari ni mtakatifu. Kanyari, I have my weakness. Na afadhali mimi nakwambiaga niko na weakness. Kwa hivyo ukisikia Kanyari akisemewa amekosea mahali fulani, usinitetee sana, inaweza kuwa ukweli. Tifu Kanyari, I have my weakness. Na afadhali mimi nakwambiaga niko na weakness. Kwa hivyo ukisikia Kanyari akisemewa amekosea mahali fulani, usinitetee sana, inaweza kuwa ukweli. Nimeleta nyanya, niko na shamba. Na hizi nyanya mimi siuzagi. Hizi nyanya zikitoka mahindi napea watu kanisani. Sasa wale watu wanataka nyanya hapa, ukibeba kumi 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 ukapike na dania ziko pale, ni mingi sana. Ni vile sijaenda hii wiki, zinaozea kwa shamba. Wakamodho ndiye anabebaga huyu. Sasa ziko hapa, na wale watu wazee watapata unga free hapa. Kwa hivyo beba nyanya na unga kuliko ziharibikia hapa. Na tunakatia watu SHA, watu wote wazee wa hii kanisa tunalipia mtu SHA miaka 10. Kuna watu walikuwa wanauliza kwani Kanyari ameingia kwa government? Hapana, mimi hata Ruto sijawahi muona kwa macho. Nataka kumuona lakini sijawahi muona. Watu wanasema Kanyari ni wa one term. Najua watu, kila mtu Kenya anasema one term, one term, one term. Sasa mimi nikisema two term watu wananikasirikia. Nuru anasema one, mimi nasema two. Na kila mtu ameruhusiwa kusema ile kitu anataka. Tunalipia watu wazee SHA kwa hii kanisa kwa sababu wananisumbua sana kwa sababu ya magonjwa. Kama Mama Mwangi tulimlipia SHA mwaka mzima. Kuna wengine sijui kama kuna mtu hapa amelipiwa SHA kwa hii kanisa mwingine. Mzee wangu rafiki yangu amelipiwa SHA 1 year kwa sababu ya kutusumbua na kugonjeka. Mtu akishafikisha miaka 60 lazima akae akigonjeka, na hiyo si magonjwa ya shetani, hiyo haitaki maombi, inataka watu waende hospitali wakunywe dawa. Sema amen. Kuna two season in the kingdom, ama kuna season mbili katika ufalme wa Mungu, na season ya kwanza is a season of preparation. Geukia jirani yako mwambie season ya kuandaliwa. Mimi wakati nilishikwa na scandal ya 310, I think nilikuwa naandaliwa. Unajua nilipoitisha 310, niliitisha 1000 nikaona watu watumi, nikaitisha 500 nikaona haitumi, nikaitisha 700 haitumi. Niliposema chukua mbegu ya 310 tuma, mimi kuangalia simu niliona iko na 100,000. Kuongea ukweli, hata kama ni wewe ungekosa kuendelea kuitisha. Nikaendelea kusukuma tu itumo hiyo 310. Na hiyo 310 ndio ndalipia watu SHA saa hii, na ndio napia watu unga saa hii kanisani. Na ndio ilitoa huyo msichana kwa street, na ndio imesaidia Wakamodho na wengine wengi wale wamesaidika kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. You don't change the plan when the plan is working. Sema panda mbegu ya 300 na tusibishane bishane, weka maji kwa glass na hapo mwisho nitakuombea. Hey. Mimi nikaona nimetumiwa, nikakatalia.
Sasa siku hizi siitishagi sadaka. Siitishagi. Sitakagi sadaka. Maana hata nikiitisha 50-50 hapa nitaharibiwa jina na hata itatolewa kidogo. Sasa siku hizi naambiaga mtu hiyo sadaka enda usaidie yule ako na shida. Sema amen. The season of preparation. Geukia jirani yako mwambie season ya kuandaliwa. Season ya kufanya nini? Ya kuandaliwa. If you don't prepare anything, you must fail. Chochote haujaandaa lazima utaanguka. Whatever you are doing, if you don't prepare well, you will fail. Ndio makanisa inaanguka kila siku. Na hii kanisa ya Kanyari haiangukagi. Hii kanisa bado iko, hii kanisa inafaa kuwa imefungwa, na haifungagwi. Zingine zinakuja zinafungwa, bado mimi niko. Zingine zinakuja zinavuma sana, lakini mimi niko tu hapo katikati, sivumi, si niko, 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 niko tu. The season of preparation. Ambia jirani yako wakati wa kuandaliwa. Wakati wa kufanya nini? Wa kuandaliwa. Wakati nilikuwa naitisha 310 nikapigwa Kenya mzima, ni wakati wa kuandaliwa. Mimi nilikuwa naamuka asubuhi nakuta niko kwa gazeti ya Kenya. Badala Raila Odinga aekwe hapo, mimi ndio nimewekwa. Nikiamuka KTN ni mimi, pastor tapeli, pastor. Na wacha nikwambie, usiwahi stuka kuitwa majina. Ndio maana mimi yule msichana alishikwa na skando, sijui ametolewa suruali, nilimuita hapa. Nikatukanwa, nikamwambia kuja tukae na wewe hapa. Maana mimi huanga natetea sana yule mtu anapigwa. Mimi I don't fight people because people are fighting that person. Mimi kazi yangu ni kusimama na huyo mtu. Mama Mwangi alikuwa anaitwa mchawi. Watu wamejipanga shiranga hata wamchomee nyumba. Mimi nilienda huko. Sema amen. Tujifunze kusimama na walio chini. Ambia jirani yako simama na walio chini. Na ndio maana nilikataa kuingilia vita ya watoto wangu. Watu wakaanza kusema, oh, Kanyari pigana, nikasema I don't want. Nani anachukua watoto? Ni huyu ama ni huyu? Nikakataa, maana I don't want to involve myself to that war. Kuna sio vita zote unafaa kupigana. Kuna vita zingine zitakupotezea muda na hata hazitakusaidia. Sema amen. Kuna msichana kwangu ambaye ananisomeaga sana, ndio nimekaa na yeye sana kwangu, amekaa 15 years. Lakini hata watu wakinisifu kwangu, ananiambia, mzai uko sawa, mzai tunakupenda, mzai uko juu, mzai uko juu. Unajua mimi kila mtu ananiambia niko juu. Lakini huyo msichana anajitokezaga ananiambia, mzai unadanganywa, hakuna juu huko. Sasa simpendi juu ya kuniambia ukweli. Sasa mimi napenda kina secretary wangu baby kwa sababu wananidanganyaga, lakini najuaga tu wananidanganya. There is season for preparation. Season ya kuandaliwa. Unaenda mbali. Geukia jirani yako mwambie wewe unaenda mbali. Lakini unaandali. Mimi nakwambia utakuwa rais wa Kenya. Mimi siku moja, wacha nikwambie, one day I will be the president of this country. Aki, I swear. One day. And dreams are valid. Dunia itakufundisha wewe ni useless, mwalimu akwambia wewe ni useless, mama yako akwambia wewe ni useless, mpaka hiyo maneno isink kwa akili yako uone kama wewe ni useless. Bwana yako akwambia wewe ni useless, mpaka hiyo maneno isink. Bwana yako anakutukana uko na sura mbaya, mpaka unaona kama uko na sura mbaya. Unatukanwa juu umenona, na watu wanataka kuwa na makalio kubwa. Big nyash. So nasema big nyash. Big, big there. Lakini kuna mtu anakutukana na hiyo big. Kaambia wewe na wewe umenona kama wewe na wewe umeona kama nguruwe. Mpaka unaanza kuona kuwa nguruwe. Kuna siku watu walikuwa wanaambia pastor uko na tumbo kubwa, uko na tumbo kubwa, mpaka pastor mwingine kutoka Nigeria akahubiri. Tulikuwa tumeenda conference akanitusi. Na ni conference kubwa. Kasema wale wahubiri wamekonda ndio wako na Mungu. Kasema angalia Ezekiel amekonda.
Angalia Manyuru amekonda, na mimi ndio nilikuwa katikati ya mapasta wenye nimenona hapo. Kajua huyu pasta ako na madharau sana. Mpaka nikaanza kufanya mazoezi. Nilitoka hapo nikaanza mazoezi. Ai, nikanunua mashini ya kukimbia. Nikaanza kukimbia kwa hiyo mashini. Lakini nikafanya mazoezi siku ya kwanza, ya pili, nikaona we, mimi na mazoezi hatuelewani. Wacha nikae na tumbo yangu maana hainiu. Sema amen. Wale wamenona wakae na unono wao, na wale wamekonda wasituletee kisirani yao. Kwa shida nikisumbua Nyawira, namwambia Nyawira, fanya mazoezi upunguze tumbo. Akanambia pastor, tumbo yangu wachana naye. Praise the Lord. There is season of preparation. If you don't prepare, you will fail. If you don't prepare, you will fail. What do you need? Nini ambayo unataka? Unakifanyia mazoezi. Are you preparing yourself toward what you need? Uliza jirani yako, unajiandaa na ile kitu unataka? Do you want to be a boxer? Are you preparing for it? Mimi chochote natamanigi napatanga. Why? I prepare for it. Hata nikitaka kuwa mbunge huku nitakuwa. Maana najua nimesoma kitabu ya kuwa mbunge. Ni kitabu natakiwa kufanya 1 2 3. Kama hauna hizo vitu, wacha mambo ya kusema eti wacha nikaombewe nikuwe mbunge. Hakuna mambo ya maombi na kuwa mbunge. Kuna vitu unafaa kufollow, the steps, the precautions. Hizo step ukizifuata unakuwa rais. Maana maombi itakusovia only 30%, 70% ni wewe ujitafutie. Ndio maana naambiaga watu msikuje kanisani hapa Monday to Monday, enda ukatafute kazi. Maana Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Hata mimi siwezi kubali kukaa hapa Monday to Monday. Monday niko job, niko na kiwanda ya unga, niko na nini. Tuesday niko job, nauzaga magari. Thursday niko kazi, Wednesday. Ndio maana nikija hapa unaona naweza peana hata 200,000 katika ibada. Watu wanasema kwani Kanyari hutoa hii pesa? Maana I work, mimi hufanya kazi. Ukiona mhubiri anasema ameitwa na Mungu 24 hours, ni mkora, toroka hiyo kanisa. Maana atakutegemea wewe. Uende utafute umleteage. Mwambie pastor, tafadhali enda kazi. Alafu Wednesday kuja uniombe. Uniombe. The season of preparation. Maana nimekuambia if you don't prepare you will fail. Sema amen. Number 2, the phase of discovery. The phase of discovery. Kujielewa wewe ni nani. Discovering yourself. You are fearfully and wonderfully made. Yule msichana alikuwa anatolewa suruali kule town, ni hajajua yeye nani, hakujua yeye ni nani. Na pengine Mungu alikuwa anataka afanywe hiyo madharau ndiye ajuane na kina Pastor Kanyari. Today is my friend, anaweza ingia kwa ofisi yangu anyway anataka. Leo hawezi kuwa na shida ya kulipa nyumba when I'm there. Hawezi kuwa na shida ya biashara yote ambayo anahitaji when I'm there. Kwa hivyo kuna preparation Mungu anakufanyaga. Either itakuja kwa njia mbaya ama njia nzuri, lakini itakusaidia mahali pakubwa. Discovery, you discover yourself. Uliza jirani yako, unajua wewe ni nani? Muulize tena, unajua wewe ni nani? Mike Tyson kama angeendelea kukaa kwa street, hangejidiscover yeye ni nani. Watu wanakutukana, wanakufanya madharau, wanakuita pepo, na wewe unaendelea kukubali wewe ni pepo. Mlango moja Mungu akifunga, ingine imefanya nini? Imefunguliwa. Ukiachwa na bibi, endelea na maisha. Ukiachwa na bwana, endelea na maisha. Hata watoto wakikuacha, endelea na maisha. Hata Kenya wakikukataa, Tanzania watakukubali. Tanzania waikataa, Uganda watakubali. Ni vizuri sana hivyo. Nuru Okanga anasimama kiti ya MCA. Go for it. Fight for it.
Wewe ndio the next big thing in this Kenya.
Amen.
Hatutaishi kutambua watu wengine, hata sisi tunaweza tambuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wacha kukaa kama umenyeshewa. Mimi nimeenda kwa Kanyari kusaidiwa. Unakuja hapa unazubazua, unaona kama usaidiwi. Nasema nimeenda JCM. Natoka JCM. Unajua washirika wengi wa hii kanisa tunakuwa wanahama JCM, JCM Kanyari, JCM Kanyari. Praise the Lord. Discover who you are. Number 2, discover God. In everything you are doing, God first. Genesis 1 verse 1. In anything, mimi hata nikiwa na weakness zile nakuaga nazo, maana I'm a human being. Utaweza zunguka zunguka ukuta, nimepanda huko juu. Saa hii ndio nimevaa suti, maana niko hapa. Nikitoka hapa natoleaga suti hapa. Wale wananikutaga hapa wananikutaga na t-shirt na jeans nimekalia huko. Lakini ikifika Sunday navaa suti. Ikifika Wednesday navaa suti. Ukiona mtu anavaa suti Monday to Monday, toroka, huyo ni mkora. Suti ni nguo za kuibia watu. Sema amen. Discover God. Discover. Kabla hujakuja kwa hii kanisa kuombewa, kutolewa mapepo, kuhubiriwa, utanunua helicopter, utanunua gari. Discover God. Huyu mama amelala njaa. Mama Mwangi, huyu ni yule mama ulikuwa unaniambia? Ule. Huyu mama mlete mbele. Angalieni huyu mama. Huyu mama hana macho. Patia microphone. Kuja mami. Ana watoto wanasaidia. Mama Mwangi ndiye anaenda kumpikia kwake. Huyu mama hana macho. Kuja. Aoni hata kidogo. Sasa anasikia nikimuita na hajui na haya kuja. Haya. Kuja, kuja. Walidi baka huko katikati kwa sababu haya shosho, haya ni mimi huyu.
Kanitha isifiwe, kanitha isifiwe tena. Harĩtwa njĩtagwo Hana Wanjirũ, wa mũtigairĩ wĩtagwo Moses wa Njohi, kuma Mũgoiri, niĩ ndĩ wa Kĩambu, gwitũ nĩ Ndumberi. Niĩ ndirĩ mũthuri, nĩ ahurũkire kuma mĩaka 3,
Bwana yake alikufa
na niĩ rĩrĩa ndamenyire pastor
wakati alinijua
arĩ harĩa ndaraca-inĩ,
nikiwa pale kwa daraja.
atwarĩtwo nĩ kũrwara na atwarĩtwo nĩ mwanake wake. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũigua Pastor Kanyari.
Hapo ndiye alisikia Pastor Kanyari.
Ngiuma hau nĩ ndokire gũkũ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndonaga, nĩ ndakeneire Mwathani, niĩ ndĩ ciana no itindeithagia.
Ako na watoto na wamsaidii.
Nĩ aheire mbia, ririkana kuma mĩaka 3 ũũ nĩ wena.
Nikampea pesa. Amekaa hapa miaka 4.
Ririkana mũtumia ũrĩa warekagĩria mbia.
Oh, ule mama nilikuwa narushia pesa, nimekumbuka.
Na ngĩkwĩra niĩ ndĩ ciana na itindeithagia, ona ũmũthĩ kũrĩ ũngĩkũhũrĩra thimũ akũhenie, na ũmũthĩ ũyũ maranuma makĩnjĩraga nĩ ngũkua. Mwana wa mũirĩtu aranjĩrire Ngai nĩ aranjĩkire wega nĩ kũndũngia mwaka ndigũikara na message ndĩramwĩra niĩ ndĩrera Ngai niĩ ndirĩ wa mũndũ, niĩ ndĩ wa Ngai na Kanyari. Pastor Kanyari, gũkũ ndirauma, we nĩwe baba, nĩwe mami, niĩ ndirĩ andũ, niĩ twaciarĩtwo twĩ 12, niĩ nĩ niĩ ndigarĩte, ũcio ũngĩ arakuire mweri wa 11.
Oh.
Nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ ũndũ wa kũmenyithania na Pastor Kanyari, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega, nĩ tondũ nĩ ndĩrararagĩra na ngatindĩra, nganinaga thikũ 3, gwatuka ngakoma nganyua maĩ.
Siku tatu akiwa hajakula, alikuwa analala siku tatu akiwa hajakula.
Ona rĩrĩa ndarĩ haha niĩ nĩ ndainainaga magũrũ nĩ ũndũ ndiahotaga kũrũgama. Ngakenera Mwathani na mũtumia ũgwĩtwo wa Mwangi mũthenya ũngĩ nĩwe ũraheire gĩa kũrĩa.
Huyu mama.
Niĩ ndĩraugire gũkũ nĩkuo ũtũũro wakwa, ona ingĩkorwo nĩndakomeirwo nĩ nduthi kũgũrũ, niĩ gũkũ ndirauma na gũtirĩ hĩndĩ ngauma na ndikanagucanĩrio nĩ mũndũ ona ũ, nĩ tondũ korwo ndĩ ciana ũguo mũrona hana tiguo ingĩhana.
Oh.
Niĩ ndĩ mũndũ ũraragĩra, no rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ ndanyitĩrĩirwo nĩ kanitha ĩno, hũtaga ũmũthĩ rũciũ ngahũna. Mwathani agocwo. Ĩno nĩyo kanitha ya gũikarwo na nĩ kanitha ya gũtũrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũramenya Ngai nũ.
Amen.
Niĩ ndaugire niĩ harĩa nginyĩte nĩ Mwathani, niĩ ndanagwa rũĩ ngari ĩkagaragara maita matatũ na karũĩ
Aya shosho. Aya. Aya, aya. Acha msaidie apate kiti. Aya, thank you shosho, thank you. Haya, fuata ũcio.
hau rĩ, haha nĩho ĩĩ haha ndirauma no nginya mwana ndakanauge niĩ nĩ wakwa.
Oh.
Ingĩrĩ wake rĩ, ndingĩhũta na ndingĩtindĩra, ndinyuaga. Niĩ nderire Ngai maĩ nĩmo irio na nĩmo marĩ no rĩrĩa ndaheo nĩ baba nĩ ndĩaga.
Oh, amen.
Koguo rĩu ona harĩa nderĩtwo ngue, he mwanake wĩhenanagia wa Mwangi nĩ amũĩ. Mwanake ũcio angĩkwarĩria no uge nĩ andeithagia. No mũthĩ ũyũ manumaga nĩ ũndũ wa mũthuri atĩ nĩ ndoragire ithe wao, ingĩmũraga ngĩmũria kĩ. Niĩ nĩ ndĩrakenera Ngai, no rĩrĩ ona ingĩcambio ndĩna Mwathani na pastor na kanitha ĩrĩkũ ĩno ndikanagucanĩrio na mwana ugage atĩ ndarĩ nyina. Niĩ ndĩ wa pastor, ũyũ nĩwe baba na nĩwe mũrũ wa maitũ. Niĩ ndirĩ mwarĩ wa maitũ, ndirĩ mũrũ wa maitũ, ona baba ndirĩ, ona hatirĩ ũngĩ. Twĩ 11 nĩ niĩ ndigarĩte kwa hinya wa Mwathani.
Amen.
Ndĩrakenera Ngai. Pastor arotũra na kanitha ĩno ĩthereme makĩria.
Aya shosho. Thank you shosho.
Ĩĩ nĩyo ĩndũrĩtie.
Aya, mama Mwangi msaidie. Oh, makofi ya shosho. Bwana akupatie pesa ndio usaidie wale hawana uwezo. Genesis verse 1. Bwana akubariki shosho, may God bless you. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. In the beginning when God created, in the beginning, hapo mwanzo Mungu aliumba. Achana kuumba. Hapo mwanzo Mungu. Unakatalia hapo. Hapo mwanzo. Sisikii sauti yako. Hapo mwanzo. Hapo. Hapo Nani?
Mwanzo. Mungu.
In the beginning, God. In everything you are doing, God. In whatever you are doing, God. Before you start a business, God. Before you get married, God. In the beginning, there was God. Najua shida ya watu ni kuja ni kuamini pastor biashara, pastor hii, pastor hii, but je, do you believe there was God? In the beginning, God. Mi hata wakati nilipigwa vita nilijua nitarudi tu. Maana nina roho. Maana Biblia inasema kwamba heri wenye roho safi maana watamuona Mungu. Naweza kuwa niko na makosa zingine lakini I have that heart. In the beginning, God. Salimia jirani yako mwambie in the beginning God. Before hujapewa chochote hata kwa hii kanisa, God. Before hujaolewa, God. Before hujafanya ndoa, God. God first. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, bali amebarikiwa anayemtegemea Mungu. When you put God first, lazima Mungu atakubariki. Put God first. Salimia watu wawili high five, waambie put God first. Mwambie in the beginning God.
Sisikii ukisema, mwambie in the beginning God. Mwambie hapo mwanzo Mungu. Mwambie kwa sauti, hapo mwanzo Mungu. Kabla hujaanza biashara, Mungu. God first. Mungu ndiye ametufikisha hapa. Kuna watu walikuwa wazuri kutuliko na walikufa. Sasa watu wanasemaga Kanyari ni mbaya na mimi niko hai sijakufa, nashindwa mbona Mungu aniui? Na hao wanasemekana wazuri, mbona wanakufa daily? Maana watu hawawezi niamulia mimi ni nani. Mimi ndio ninajua mimi ni nani. Mama shosho kama huyo umeona ametoka Shiranga. Tuko na shosho 1600 wako Shiranga wanalala njaa, hawana wazazi.
Amen.
Hawana watoto. Tunaingiaga house to house kwa ajili ya hao, door to door, na ninawajua wote mpaka na majina. I know them. Najua huko kote. Kule Shiranga watu wanaishi kwa ploti zao, lakini umaskini yenye iko huko ni Mungu anajua. Watu wana njaa sana. Hata ni vile niko na mambo inanisumbua hii ya watoto wangu nini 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 nini. Nataka kuembark kwa hiyo mission na nguvu nyingi sana kwa hizi vijiji ziko hapa. I know watamaliza mambo at least I think next week huko. In the beginning God. In the beginning. Kabla hujaanza kulalamika, oh pastor hajaniona, pastor ameniachanisha, kwanza weka Mungu mbele. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, bali amebarikiwa anayemtegemea Mungu. Amebarikiwa anaye cha kushinda ukitegemea wazazi, watoto. Hata watoto wanaachaga mtu. Mimi nitayarisha kukaa maisha mazuri na kuweka base ya maisha yangu, nisije nikalaani watoto wangu. Maana wanaweza enda London, watoto wangu nawapeleka Germany, America, wapi. Siku moja wataenda hivi usikie wameolewa huko. Au usikie unapiga simu mtu achukui simu. Unasikia kujiua. Lakini ukishaweka base, hautawahitaji, wao ndio watakuhitaji. Christmas hautaenda, wao ndio watakuja kukula kwako. In the beginning God. Mwanzo Mungu. Watoto wana disappoint mtu. Huyo mtoto unasema ni mtoto wako, ni bwana ya mtu. Huyo msichana ni bibi ya mtu. Wewe wafanyie kila kitu. Jana mtoto wangu amenipigia simu akaniambia nimlipie trip ya kwenda Mombasa. Nikamuuliza ni pesa ngapi, akaniambia ni 60,000. Lini? Next week. Nikamlipia. Lakini siwezi kuwa na matumaini kubwa ati miaka ya baadaye anisaidie. No. Namtumainia Mungu. Naeka matumaini yangu yote kwa Mungu. In the beginning God. Jana nilikuwa na mamangu, mamangu ananiambia, mimi Kanyari nimechoka, nimesomesha watoto hata hawanikumbuki. Nikamwambia madhi, nini hauna? Hakuna, mimi ndio nampeaga pesa. Nimempa kila, hakuna kitu simpei. Gari anaendesha ni mimi. Nyumba anaishi ni mimi. Sana muuliza mama, nini unashinda ukisumbuka na watoto wakupigia simu? Achana wao. See, you have everything. Raha jipatie mwenyewe. Nuru, usifikiri unapendwa na kila mtu. Nobody loves you. Fight. Pigana kwa ajili ya kesho yako. Hakuna mtu anapigwa vita kama hii kanisa, hakuna mtu anapigwa vita kama Pastor Kanyari. But I'm still strong, still okay. Sasa niko na msichana mwingine naye alipigwa vita. Tuko naye hapa. Sasa wameanza tena kusema Pastor sasa amejua watu wa TikTok wana maneno. Ti Pastor kuna kitu aliona ndio ilimfurahisha. Ni ujinga wanakuaga naye. Sasa hiyo mawe wanakurushia, chukua, tengeneza foundation. The stone they are throwing to you, Tengeneza foundation.
Amen.
Maana mawe ikija isikukasirishe, itumie hiyo mawe. Mimi nafurahiaga vile walisema Kanyari wa 310. Saa hii hakuna mtu anijui. Hata ukienda sokoni Kisumu useme Kanyari, utaona Wajaluo wote wameuliza ako wapi. Maana they know me. Hata nikienda crusade ikose watu, naanza kusema Bwana asifiwe, mimi ndio naitwa Pastor Kanyari ule wa 310. Watu wanakaribia kutaka kusikia hiyo story. Tumia hiyo mawe. Hiyo mawe. Wakikuita mlevi, tumia hiyo mawe. Hiyo mawe wanarusha, tumia hiyo mawe kutengeneza foundation. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
In the beginning there was God. Before anything, God was there. Kabla mwanamke, mwanaume, kabla dunia haijaumbwa, God was there. Na Mungu ndiye anakupeleka to another level in Jesus name. Mungu ndiye anakupeleka into another level in Jesus name.
Amen. Amen.
Bwana atakufanya tajiri ndio uwasaidie wale watu ambaye hawana. Shosho wamejaa hapa, wameshindwa kulipa SHA. SHA ni 10,000. Huyo mtu ukimlipia shilingi 10,000 mwaka mzima utazuia akufe. Hata juzi ndio sekretari wangu alikuwa ananiambia, "Pastor, unajua kama sio wewe Mama Mwangi angekuwa amekufa kitambo." Maana ile mara tumepigiwa simu apelekwe hospitali usiku na magari ndio mara mingi. Mungu anakuinua ndio uinue mtu mwingine.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Exodus 3 verse 13. Najua Mungu kama hatakuwa mwanzo wako, hatakuwa mwisho wako. If God is not another, he cannot be the finisher. Anzia na Mungu. Pastor, nataka uniombee, biashara yangu imeanguka. Na siku ile ilikuwa inaanzia hata hukuja kuniambia, uliona kama nitakuomba pesa. Ukipata mashida ndio unasema moja kwa moja mpaka kwa Pastor Kanyari. Twende hivyo hivyo, wanasemaga twende hivi timu ya mpira, twende tukua 40 hivyo. Akituona tu. Sema hivyo. God is author and finisher. Mwanzo na kumalizia. Na the Bible says, tupatie hiyo verse. Give us the verse. Mose akamwambia Mungu, ukiwa nitawaendea Waisraeli na kuambia Mungu baba zenyu amenituma kwenyu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, nitawaambia nini? Musa akawaambia, ikiwa nitaenda kwa wana wa Israeli kuwaokoa, wakiniuliza jina ya huyo Mungu anatuokoa anaitwa nani? Verse 14. Mungu akawaambia Mose, mimi niko ambayo niko. Mimi niko imagine Mungu amemwambia mimi niko ambayo niko. Hivyo ndivyo utakavyowaambia. God said I am. Siki sauti ya God said I am who I am.
Who I am.
Enda uambie I am who I am. Enda uambie, wakikuuliza, enda uambie I am who I am. Is God. Hata watu wakuache, wewe wachwa na Mungu. Kuna vitu mbili za maana sana pastor anatuambiaga hapa, Mungu na pesa. Unasemaje hapo? Ukipata Mungu na ukose pesa, wewe ni mtu bure. Okay. Kuna vitu za maana duniani. God, God, God and money.
Naongea na PA wangu juzi, nikimwambia nataka nitasimama 2027. Akaniambia na tukishindwa. Nikamuuliza, nikamwambia imagine tushindwe na hii Lexus tunaendeshaga na maroli hii yote imejaa nje na ma V8 zile niko tushindwe. Hey! Tutaambia nini watu? Alafu Sunday nakuja kanisani, praise the Lord. Watu wananiangalia hivi. Pastor, ongelea vile umeanguka kwanza. Acha kuongea mambo ya praise the Lord. The Bible say Exodus 3 verse 13. God said, I am who I am. Tell them the one who is called I am has sent me to you. Enda uwaambie I am ametumana. I am who I am amefanya nini? Mungu akutumanie leo katika jina la Yesu.
Amen.
Rediscover yourself. Watu wengine wakatumwa na Musa, wakaambiwa na Musa, endeni muangalie ile nchi ambayo Mungu ametupatia inakaa namna gani. Walipofika kwa hiyo nchi, unajua walisema namna gani? Walisema tulijiona kama grasshoppers. Sio Mungu aliwaambia, si watu waliwaambia, wao wenyewe ndio walijiona kama grasshoppers. Kuna nchi waliambiwa endeni, hiyo nchi nimewapatia maziwa na asali. Lakini Biblia inasema walipofika huko walijiona kama grasshopper. Wewe unajiona namna gani? Who are you? Unajionaje? Sisi tunaona mtu mkubwa, kumbe wewe ni mjinga mwingine tu mahali. Sisi tunaona mtu anaweza tupigania, kumbe na wewe unaona ukuwa grasshopper. You are fearfully and wonderfully made. You are a bigger person.
Amen.
Sema I'm a bigger person.
I'm a bigger person.
Hallelujah.
Amen.
Anza kuuza mayai, uza avocado, uza biashara yote. Kama una uwezo wa kuanza biashara, kuja kutana na wazee wa kanisa, kwa hii kanisa, machairman nani. Waambie this is what I want to do. Discover yourself. Start somewhere. Kama hautaki kudharauliwa, kama hutaki watoto wako wazae mapema, for the sake ya watoto wasizae mapema, fanya kazi kwa mikono yako, ili wasiabiriwe nyama watoke kwa nyumba, waabiriwe kuona TV na cartoon watoke kwa nyumba, ili usilee watoto wako na neighbors. Fanya kazi ndio at least nyumba yako ikuwe iko na gate, iko na gate kidogo. At least wewe ndio unalea watoto wako, sio wewe na jirani. Nakuta watoto wako jirani wanafanya vituko huko, kama ni mapenzi, na watoto wako wanachugulia. Kwa hivyo wako na mwalimu mwingine huko nje. Wewe unawaambia wacha, wanakwambia si tuliona. Na unajua kuona iko na nguvu kuliko kuambia mtu. Sema amen. For the sake of your kid, Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Amen.
For the sake of your generation, Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Amen.
For the sake of your mother, Mungu akubariki katika jina la Yesu.
I receive.
Najua watu wanasemaga pesa ni mbaya, but let me tell you, chenye kilisababisha Samsoni ang'olewe macho ni kwa sababu Delilah aliambiliwa pesa. Delilah aliambiliwa pesa. Pokea pesa katika jina la Yesu.
I receive.
Pesa ni roho, pokea pesa katika jina la Yesu.
I receive.
Upatane na mtu atakayeona ndoto zako na azisupport katika jina la Yesu.
Amen.
Mike Tyson yule alikuwa anapigana boxing, alikuwa chokora, alikuwa mtu wa street, lakini mtu akamuona na akamdiscover. Wakati ambapo ulizaliwa, ulizaliwa na all talent, uko na vipawa ndani yako. Kwa hivyo hata ukikosa kazi, kipawa yako inafaa kukupea chakula.
Amen.
Ambia jirani yako, kipawa yangu.
Kipawa yangu.
Wewe unaona kipawa imenifikisha hapa. Hii ni kipawa yangu imenifikisha hapa. This is my gift. That's why umekaa chini unanisikiza. Na umetoka Kirinyaga. Na uko hapa unanisikiza. Na umenyamaza. Ni kama mimi ni mheshimiwa.
Sema amen. Gift, sema gift. Sema kipawa.
Kipawa.
Wakasema ya kwamba tulijiona kama grasshopper. Hii kama hiyo andiko Dominic ananipatia.
Iko Hesabu 12.
Hesabu 12. Walijiona kama grasshoppers. Mungu amewaambilia nchi ya maziwa na asali, lakini wanajiona useless. Mzee wako anaweza kusababisha ujione useless. Muthuri no akutume uone wi takataka. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Yaani mzee anakureduce, hata wewe unaona wewe ni chokora, wewe ni takataka.
Numbers 13:33.
Miriam na Aaron walianza kuzungumza. Producer wangu wako mbele yako, Pastor Dominic. Unaona producer mpaka wanaleta vitabu, wamekuwa wakali. Tupatie hiyo kitabu ama ninawasifu. Wakati nilishikwa na scandal, kuna pastor alinitukana sana. Pastor mkubwa sana, sasa kumtaja jina, alinitukana wanawa. Baadaye anipatie moyo. Na yeye hakumaliza wiki akashikwa na yake. Sijui alikuwa amekunywa pombe wapi, sijui akafanya accident barabarani huko akaua mtu. Na mimi alikuwa ananitusi na mimi nimemkaribisha Nairobi. Mtu akiwa anapitia magumu, wachana na yeye. Tupatie hiyo verse. Give us the verse, producer.
Numbers 13:33.
Numbers 13:33. Numbers 13:33. Tuliwaona wanafili huko, wazao wa Anaki wanatokana na wanafili. Tulijiona kama panzi machoni petu wenyewe, nao ndivyo walivyotuona. Tulijiona kama grasshopper, na wanasema hata wao walikuwa watuona hivyo, hata hawakuwa tulijiona. Wewe unajionaje? Wewe unajionaje? Tunaweza ona wewe utakuwa rais wa Kenya, lakini wewe huoni hiyo. Unajionaje? Nini mwalimu alikuambia wewe ni nani? Boyfriend yako alikuambia wewe ni nani? Kenya imesema wewe ni nani? Lakini wacha nikwambie siku ya leo, hata waseme wewe ni nani, wewe unakaa vile maandiko yanasema. Wewe unakaa vile maandiko yanasema ya kwamba you are fearfully and wonderfully made. Hata wakubandike majina kwa vile maandiko yanasema you are fearfully and wonderfully made. Ukitoka hapa, enda na ushindi, enda upigane, haijalishi walisema wewe ni nani, enda upigane, enda ung'ang'ane. Wakati nilipigwa na scandal ya 310, kama ningeanza kukunywa machang'aa huku na kuvuta bangi, hata watoto wangu hawangeniongelesha hata salamu. Mama yao hangewaambia Kanyari ana exist. Lakini saa hii hata mama yao akiwa hai lazima angewaambia, maana niko na kapewa back. Sema amen. Wakikuita takataka, usikubali kuwa takataka. Wakikuita malaya, usikubali kuwa hiyo malaya.
Amen.
Wakikuita mlevi, usikubali kuwa huyo mlevi.
Yes. Yes.
Wakisema hutawahi faulu, wa prove wrong ya kwamba mimi nitafaulu katika jina la Yesu.
Yes. In Jesus' name.
Wakikwambia jina yako imelaaniwa, waambiwe jina yangu haijalaaniwa na mtu.
Amen.
Naenda kanisa, pastor anakwambia hiyo jina unaitwa sijui kuna inafuataga mtu, anakuongeza hiyo maroho ya ujinga. Na unajua pastor mwenyewe ni kukuiba, anataka kukuiba. Ukiona pastor anaanza kukuambia hey, hey, ay, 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 ay. Mwambie pastor wacha ujinga. Umeanza wewe sasa unataka kuligonga. Ila pastor ameanza kufunga macho moja. Ati kuna kitu anaona. Nini anaona? Ambia wacha hiyo ujinga uko nayo wewe. Nyumba mingi zimevunjwa na mapastors. Wangapi wanasema ni ukweli? Ndoa mingi zimevunjwa na mapastors na waganga wa uongo. Watu wanakuja wana umbo inatoka huko. Kuna siku moja Kai. One day nikiwa nafagia kanisa yangu haikuwa na, ilikuwa na watu wengi kama 10,000. Alafu ikaisha, ikabaki watu 500. Mimi kanisa zangu zinaanguka, sijui kwa mimi nakuwa na pepo gani. Kanisa yangu inaendaga alafu sasa kanisa yangu ikaanguka. Kwa kuja nabii mwingine kwa kanisa akaanza akaniambia chukua hii maji umwage mwage kwa kanisa na kuna vitu zitajitokeza. Unajua ni kukifagiliwa. Asha alikuja mbio, nikamuuliza ni nini? Akaniambia nimekuta nyama imechimbiwa kwa mlango ya kanisa. Na ni ukweli, tulipochimbua tukaona nyama kilo 2. Mimi nikastuka. Na juu nilikuwa nimeshaambiwa ni kama nimerogwa, hiyo spirit ikaniingia, nikakuwa mpaka sioni vizuri, macho yangu haioni vizuri. Nikaamini huo nabii ni wa ukweli. Huyo nabii nilimpatia gari yangu, akaniitisha sijui shamba nilikuwa naye Kitengela, nikampa, nikamuongezea pesa. Sasa siku moja nilimpigia simu aniombee, lakini akasahau kukata simu. Unajua vile unaweza acha simu alafu weke hapo alafu fikiri umekata. Nikasikia akiambia mke wake, akamwambia kama mtu nimekagonga kukagonga. Naye bibi yake akasema, akamwambia tukakule kabisa kaishe. Waliposema hivyo nikasikia macho yangu imerudi. Kumbe ni ujinga nilikuwa nimeingizwa kwa akili. Macho ikarudi na nikakuja kujua kumbe hata ile nyama ni ubwa ilikuja ikachibia hapo ifiche, halafu ikule baadaye. Imani inaweza kusababisha shida zikukujie, na imani inaweza kutoa shida karibu na wewe. Chunga sana imani na ile vitu uliwekwa ndani yako.
Amen.
Faith can create mountain. Imani inaweza tengeneza mlima. Nini unaamini? What is your faith? What do you believe in? Imani inaweza kuleta mlima na imani pia inaweza fukuza mlima. What do you believe? Si Biblia inaongea kuhusu mlima, inasema nini? Faith? Eh? Faith can move, but also faith can bring. Haukuona watu Shakahora wakiambiwa wajiue? Si walijiua? Inaitwa manipulation. Faith can remove mountain.
Matthew 17:30.
Matthew 17:20.
20.
Angalia nini unaamini. Hizo imani na hizo vitu ulipandwa, zingine zilipandwa na mwalimu, zingine zilipandwa na mama yako, zingine zilipandwa na baba yako, zingine zilipandwa na imani ya kanisa ile uliamini, ndizo zinakuletea matatizo ile uko nayo. Kwa hivyo kabla hujaamini chochote, hata wewe uko na akili ya kufikiria hiyo kitu naambiwa ni ukweli ama ni bangi nimevuta. Akawajibu, kwa sababu imani yenu ni ndogo. Ninawaambia kweli, mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka na uende pale, nao utaondoka. Na unaweza ambia mlima kuja na mlima ufanye nini? Kuna mtu alikwambia hutawahi olewa. Kuna mtu alikwambia kila mwaka lazima mtazikaka watu. Na juu ya hiyo imani mtakufa tu. Chenye unaamini kinafanyikaga. Hivyo unaamini ndio inafanyikaga. The way you believe, hiyo ndio inafanyika. Kwa hivyo lazima ukatae imani zingine. Useme no, hiyo hapana. Mimi ninaamini Mungu wangu na naamini Mungu atanipeleka mbali. Katika kitabu cha 1 Corinthians 14 verse 10. 1 Corinthians 14 verse 10. Wanasema we ni nani? Kuna sauti mingi, sauti za dunia. Sauti hizo zinaweza decide unaelekea wapi. Those voices, and they are very dangerous voices. Lazima uwe na uwezo ya kujua hii voice sitaisikiza katika jina la Yesu. Hii voice sitaisikiza in Jesus name.
Amen.
Hii voice ndio nitasikiza katika jina la Yesu.
Amen.
Hii ingine ndio nitasikiza in Jesus name.
Amen.
Na hii sitaisikiza katika jina la Yesu.
Amen.
The Bible say, 1 Corinthians, bila shaka ziko sauti nyingi ulimwenguni. Bila shaka ziko. Tusome kwa sauti 1 2 3. Soma kwa sauti, rudia 1 2 3. Bila shaka ziko sauti nyingi ulimwenguni, wala hakuna isiyo na maana. Kila sauti iko na maana yake. Unaweza dharau masauti zingine. Paulo ndiye anasema namna hii. Paulo anasema bila shaka ziko sauti nyingi, lakini kila moja ina maana yake. Mungu akubariki na akufungulie milango.
Amen.
Ziko sauti nyingi, lakini kila sauti iko na maana yake. Nini watu wanasema we ni nani? Watu wanasema umeisha ama unakufa ama unavuvuka. Watu wanasema kila sauti iko na maana yake. Kuanzia leo, hebu elewa kipawa yako ni gani. What is your gift?
Amen.
What is your talent? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, huyu mama alikuwa tusome kwanza 2 Kings 4 verse 1. Discover ni kipawa gani. Ukishajua your gift, hakuna siku utalala njaa. Kila mtu katika Biblia alikuwa na gift. Wengine walikuwa waimbaji, wengine walikuwa wanaandika zaburi kama Daudi, alikuwa anaandika poem na nini, na hiyo ndio ilisababisha akuwe very famous. Tulikuwa na kina Samson, walikuwa na ngoa gate, hiyo ndio imesababisha tumjue Samson. Tulikuwa na so many people in the Bible na tuliwajua ni kwa sababu ya vipawa zao. Tulikuwa na kina Debora, watu walikuwa wanasimamisha jua, wanasema hiyo jua isimame hapo, tupigane na hawa watu mpaka asubuhi, na jua inasimama. Tuliwajua juu ya hiyo kitu. Uliza jirani yako, tutakujua kwa ajili ya nini?
Tutakujua kwa ajili ya nini?
Msalimie tu, mwambie tutakujua kwa sababu ya kunona kweli,
Tutakujua kwa sababu ya kunona kweli, ama weupe, ama unono,
ama weupe, ama urefu, na haujarefuka kama Goliath wa Bungoma. Sema amen.
Amen.
Everybody in the Bible tulimjua because of something. Na ndio maana leo tunaongea kuhusu Daudi. Aliua Goliath na alikuwa anaandika Zaburi. Discover yourself. What is your gift? What is your talent? Who are you? What can you do? What is your capability? If you don't discover yourself, hakuna mahali utakaribishwa na heshima. Nuru Okanga, wewe ni mwanasiasa mkubwa, discover yourself. Hivyo unaongeaga the boldness nini? Sasa wacha kushinda ukitetea watu. Sasa simama. Baba aliondoka, ndiye alikuwa anasababisha tukose usingizi. Sasa simama, ng'ang'ana, fight for your battle, pigana sasa. Watu watakusikiza, ni vile hujajitokeza. Na ndio maana mimi niko Facebook, niko TikTok, mpaka watu wanasema Kanyari anakuwa na kimbelembele sana. Kidogo kidogo Kanyari ndio huyo TikTok. Tap tap the screen, tap tap the screen, tap tap the screen. Tap tap the screen, tap tap the screen, tap tap the screen. Tap tap the screen. Nikitupiwa lion na furahi. Na ruka ruka, wanasema kai, kwani hajaiona? Sasa hajaiona na mimi naendesha gari ya 20 million. Lakini I'm just happy kwa sababu mtu amenipatia hata kama ni shilingi 10. Mtu anakupatia hata 20 bob, don't joke with it.
Amen.
Na tupi yako wa lion hapo na ruka ruka 1 hour. Ah, lion, lion. Hata kuna ule anaitwa Sue wa Madildo. Bwana nitumia gift, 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 gift. Sasa siku anajua Sue wa Madildo inamaanisha nini. Sasa nashangaa nasema Sue wa Madildo. Juu hivyo ndio amejiandika hapo juu. Kumbe ni Sue wa kutumia hizo dini za wanawake hizo.
Sasa nilijua baadaye. Sasa hii ya kuzeeka naye pia ni kisirani hiki. Sasa zingine nafikiria hata watoto wangu watakasia kuniona TikTok wananiambia, "Dad, you are doing good. You are very good. Continue." Sasa watoto wangu ndio wanani encourage niendelee TikTok na Facebook, na mimi nawaambia pia endeleeni TikTok na Facebook na YouTube. Huwezi akisha taa na uweke chini ya kitanda. Unaakisha taa unaweka mahali juu. What is your gift? Tetea kipawa yako. Salimia watu watatu waambie tetea gift yako.
Tetea gift yako.
Ambia jirani yako tetea gift yako. Wakuita uko na kembelembele, waseme uko na kembelembele, Kanyari ataendelea, wewe utaendelea, hata kama wanasema uko na kembelembele.
Yes.
What is your gift? Kipawa yako ni gani? Wewe unaogopa kuonesha, kushowcase your talent. Speed alienda Nigeria. Badala wa Nigeria waoneshane vipawa zao kwa dunia, maana Speed alikuwa anaenda kila mahali. Wanaenda kumuomba pesa. Please something to eat. Please something to eat. Sasa dunia nzima ikaona kama Nigeria ni ya beggars. Ni ya watu wa kuombaomba. Showcase your talent. Ukipata nafasi, show your talent. Kuna mtu ako tayari support hiyo kipawa yako.
Amen.
Salimia mtu haifa, mwambie oneshana kipawa yako.
Onyeshana kipawa yako.
Musa, uko na nini? Musa, uko na nini Musa? Musa anasema niko na fimbo.
Fimbo.
Anaambiwa weka chini hiyo fimbo. Fimbo inageuka inakuwa nyoka.
Amen.
Uliza jirani yako, msalimie, mwambie Musa uko na nini?
Musa uko na nini?
Simuite hiyo jina, mwambie Musa.
Musa uko na nini?
Si muangalie, mwambie Musa uko na nini?
Musa, Musa uko na nini? Uko na nini Musa?
Mwambie weka hiyo fimbo chini.
Weka vipo chini.
Ikageuka ikakuwa nini?
Nyoka.
Sasa unataka nikusaidie, nitakusaidia mpaka mwaka gani? Ndio nitakusaidia maana Mungu amenibariki, lakini Musa uko na nini? Mimi ninalima hii nyanya imetoka kwa shamba yangu na ni mingi, imeiva karibu lori tatu. Musa, mugeukia mwambie Musa uko na nini?
Musa uko na nini?
Pastor, uko na nini? Pastor, sina kitu. Pastor, Musa. Si mimi ni pastor. Mimi hata nikiona kumeharibika naanza kuhubiri kwa magari. In the name of Jesus. Shela katolo sokolo takaya. Sio huyo nabii mwingine naye. Tuko wengi hapa, tuko wengi. Ndio huyo mwingine.
Exodus 10
Tuko wengi.
13.
Hatuwezi lala njaa.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Uko na nini?
Uko na nini?
Musa, uko na nini? Musa akasema niko na fimbo.
Fimbo.
Akaambiwa weka fimbo chini. Alipoiweka ikageuka ikakuwa nyoka.
Yes.
Akaambiwa na Mungu, sasa enda kwa Farao ukamuoneshe chenye uko nacho. Enda kwa Farao ukamuoneshe chenye uko nacho.
Yes. Yes.
Naye Farao alipofika akaoneshana yake. Lakini Biblia inasema ya kwamba nyoka ya Musa ikaanza kumeza nyoka za Farao. Kipawa yako iko very powerful. Lazima itatingiza Wakenya.
Yes.
Usikubali kukaa hapo huko.
Yes.
Miaka yako inasonga.
Yes.
Simama, pigana.
Amen.
Gũtirĩ ũkauma thome agũteithie. Kuna mtu anatoka huko thome akusaidie. Wewe. Mimi napigana, watoto wangu wapigane yao, na mimi nipigane yangu. Ndio maana Sky ananipigia simu ananiambia, I want to go and shoot content. Where do you want to go? I have this money. Go. Go shoot content. Na siingiliagi content yake, no. Go showcase your talent. What do you have? Pastor, mimi nimekuja unisaidie, nimekuja unilipie school fees, unilipie nyumba. Nitakulipia mpaka lini? What do you have? 2 Kings 4 verse 1. Yusufu alikuwa kiongozi. Joseph was a leader. Joseph was a leader. Alikuwa anachunga ng'ombe, mbuzi, kondoo, lakini baadaye akakuwa kiongozi. Na ndio maana leo tunasoma historia ya Yusufu, maana alikuwa kiongozi.
Hautajitokeza, historia yako hakuna mahali itasomwa. Jitokeze ndio historia yako isomwe siku moja. Hallelujah. The Bible says katika kitabu cha 2 Kings 4 verse 1, mke wa mtu mmoja kutoka katika wana wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua alikuwa anamcha Bwana. Wacha niwaambie, kama kuna mahali watu waendagi sana ni kanisani. Maana kama kuna watu maskini Kenya hii ni watu wa kanisa. Wangapi wanasema ni ukweli? Maana they believe kila kitu ni maombi. Rikakaka, rimamama, rishashasha. Si maombi inafanya kazi only 30%. 70% ufungue akili yako na macho yako sawa sawa. Shine your eyes well well. Ili si ukuje hapa ukae hapa, Mungu amekwambia ukae hapa siku 40 omba. Wewe unafaa kupigwa. Omba siku 2 ama 3, enda kazi. Maana Biblia inasema na Mungu atabariki kazi ya mikono Sasa kama hauna kazi atakujia wapi?
yangu.
Biblia inasema ya kwamba kama vile unajua mtumishi wako alikuwa, watoto wamekuja kuchotwa na huyu alikuwa muombaji. Rudisha hiyo kitabu. Mke, hebu nataka uelewe hii kitabu very slow. Si kwamba niko kinyume na wewe na kuomba sana, lakini too much of anything is poison. Too much of anything is poison. Hata maombi mingi inakuletea wasimu. Kuna siku mimi nilienda mlimani nikaomba siku 50 na nilikuwa very frustrated. Nikafanya crusade Kawangware, nikasema viwete wote wakuja na vipofu, na Mungu akanionyesha kumbe inaitwa hallucination ama nini hiyo? Ni mawazo. Nikasema in the name of Jesus viwete watembee. Hakuna hata mmoja alitembea. Nilivunjika moyo sana. Siku ya pili walikuwa wanatafuta kulipiga. Nikasema leo saa tunamngojea tumpige. Hawezi tuambia tukuje na Mungu hajafanya kitu. Na nikachukia Mungu sana. Kama ningekuwa maskini hapa sasa ningeanza kutabiri hapa, nikwambia kwenyu kuna nyoka, kwenyu sijui kuko na be. Ndio unipatie 200 nipate kitu ya kula. Mke wa mtu mmoja, nikumaliza na maliza, in the next 10 minutes I'm out. Mke wa mtu mmoja kutoka katika wana wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua alikuwa mcha Bwana. Lakini sasa yule anayemdai anakuja kuchukua wanangu wawili kama watumwa wake. Hebu sikia vile Elisha alimwambia. Verse 2. Verse 2. Elisha akamjibu, nitawezaje kukusaidia? Imagine umeambia mtu mashida yako, umemwambia uko na madeni, watoto wako wanachotwa, alafu nabii badala ya kusaidia anakuambia nitawezaje kukusaidia? Imagine mimi nikwambie hivyo. Unajua utanitusi. Afadhali ningekuwa Elisha. Wale watu wanakuja kwa hii kanisa wanakuwa na high expectation ya Pastor Kanyari. Sasa wanasema Kanyari ni mzuri sana, lakini hawa watu wake ni mashetani. Imagine mimi nikwambie vile Elisha amesema nikusaidiaje? Huyu mama ameshaelezea Elisha shida zake zote, naye Elisha anamwambia nikusaidiaje? Pastor, mimi nimelala njaa, hata sina chakula ya kula. Dominic, leta unga, patia huyu mama. Sasa badala niseme hivyo nakuuliza, sasa unataka nikusaidiaje? Hata unashindwa, pastor, uko serious kweli? Si nimeshakueleza. Endelea. The verse. Elisha akamjibu, nitawezaje kukusaidia? Swali ya kwanza ya madharau. Niambie una nini ndani ya nyumba yako? Uliza jirani yako, uko na nini ndani ya nyumba yako? Muuliza kwa sauti, uko na nini ndani ya nyumba yako?
Uko na nini ndani ya nyumba yako?
Umekuja unataka kusaidiwa, uko na nini? What is your talent?
Umekuja Amen.
What is your gift? What is your gift? What is your talent? Nini ingine? What is?
Nikusaidie na nini? Uko na nini nyumbani? Nyumbani kwa maisha yako, ni maisha yako. Nini uko naye? What can you do best? Vijana wanakujaga hapa, mikokoteni imejaa pale ya kupea vijana huko. Thousands zimejaa pale. Na zingine zimejaa huko kwa store. Troli za mayai, niliambia hawa msiwai msipeanage. Maana napeana mkokoteni inauzwa. Inapeanwa inauzwa. Yule mtu badala aende afanye kazi, hata zimekaa hapo. Sasa siku hizi nikitembea kwa barabara nione mtu ambaye ako na shida ya troli, ndio nasema wewe endea troli kanisani. Maana naona at least anafanya hiyo kazi. Vijana wa Salvation Healing Ministry, tukubali kujituma. Tukubali kujituma.
Amen.
Wakikuyu wanasemaga mwanawe kio ndagaga muthambia. Mtoto mwenye bidii hakosi wa kumuosha. Weka bidii in whatever you are doing.
Amen.
Fight for that success.
Yes.
Na Mungu lazima atakubariki.
Amen.
Ule mama akaulizwa na Elisha, uko na nini? Huyu mama hakuombewa. Alisomeshwa tu, is just a small education, masomo kidogo. Kuna maombi aliombewa. Kuna watu wako hapa wako na vipawa na vitu mingi, ni vile hawajajielewa, hawahitaji hata kuwekelewa mikono. Hawahitaji hata kuambiwa riba saika riba what what what. Wanatakiwa tu kufundishwa, waambiwe wewe ndio hujajielewa, lakini hiki kitu 1 + 1 ukifanya itakupatia gari na itakupatia shamba. Uko na nini? Rudisha hiyo verse tunapomaliza. Elisha akajibu, nitawezaje kukusaidia? Niambie una nini ndani ya nyumba yako? Akasema, mtumishi wako hana kitu. Vile tu ungesema huna kitu. Mtumishi wako hana kitu chochote kabisa, isipokuwa mafuta kidogo imebaki. Verse 3. Sina. Wacha kuwa na hamu ya mambo makubwa, maana hauna. Wacha kuwa na hamu ya kuendesha gari yangu. Mimi nimehubiri miaka 20. 20 years. Mimi nilianza kuhubiri nilipotoka tu shule hivi, nilianza kuhubiri. So mhubiri mwenye anaanza leo huwezi jikompea na mimi. Mimi hata nisipoitisha sadaka nitatumiwa tu na mtu kutoka Amerika, kutoka wapi, mtu nishaiombea. So don't compare yourself na Apostle Ng'ang'a. Ng'ang'a ako na 70, wewe uko na 20. Kuna 20 years, Ng'ang'a ako na 80. Ezekiel ako sijui na 60. Prophet Wall ako na 80, anaelekea 90 years. Hawa watu ni watu wanaenda wakiondoka duniani. Sasa wewe ndio Mungu anakuandaa kuingize hapo. Na unaanza kusema mimi naona kama Mungu aliniacha, mbona kanisa ya Ng'ang'a iko na watu kuliko yangu. How can you compare and contrast? You can't. You can never. Sema amen. Mimi hata sadaka tu ya online imenitosha, nikule na nikunywe hata bila sadaka ya hapa. Don't compare yourself. Uko na nini nyumbani? Akasema niko na tumafuta tudogo. Elisha akamwambia, chukua uto tumafuta, enda uombe vyombo kwa jirani, enda uombe vyombo, makarai, what, alafu jifungie na mtoto wako, mimina kwa kila. Na wakati alimimina karai ikaisha, mafuta ikasimama. Nini uko naye? You can do something. You are a bigger person. Usitegemee kupewa peke yake. Hata mimi nisitegemee kupewa. Ati Ruto ataniita hapo anipatie kiti. Kiti nani atanipatia? The higher you go, the higher you go, vile unaenda juu ndivyo baridi inakuaga nzuri. Huku kumejaa joto. The higher you go, fight for higher places. Hakuna siku utapewa, fight for it. Niliona Nuru Okanga anajenga nyumba ya matope huko kwao. Anajengea huyo mama Nuru ya hata karibu nikutumie pesa. Nilikuwa naangalia nasema, nilikuangalia online, nikaangalia maana is my friend. Nikienda Jacaranda wanasimamaga na mimi sana. Na Omoshi. Nikasema mafanya kazi nzuri. Na kuna watoto walikuwa napeleka shule. The higher you go, The cooler it becomes. Go higher. Mwewe, hii mwewe unaona, ikienda juu kabisa haifanyagi hivi tena, inajiachiliaga tu. Hivyo, ina relax. Maana iko juu. Mahali popote utaenda watakunotice. Maana umepigania kufika hiyo level.
Amen.
Kama unataka uache kufanywa madharau, fight for it.
Amen. Amen.
Shosho ya Chira ako hapa. Namwambiaga pigana. Rafiki yangu tunashindana naye hapa. Fight. Kuna hata kusaidia. Utili ukauma thome ya guteithie. You fight for that level. Nataka tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Tunapomaliza. Every Wednesday come here for a teaching. Na every Sunday fika saa 1. Sunday nitapeana pesa. Miracle money. Watu wanasikia hivyo wanasema pastor anapeana pesa. Nitapea kanisa nzima pesa, miracle money. Pesa ya muujiza. Na hiyo watu wanasema Kanyari unatoaga hii pesa? Si ndio hii? This is Prophet Dr. Victor Kanyari. Sema Kanyari wa menyonyo. Kanyari anakuwa na menyonyo mingi sana. Hii mahubiri na ubirigi si ya mapastors maskini, ni ya mapasta matajiri. Ndio wanahubirigi na jokes, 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 kwa sababu mimi sitegemei sana kupewa. Lakini sasa wale mapasta wako chini sasa kwa sababu in the name of Jesus. Kama sasa ukiona Dominic akihubiri TikTok, anakuwa ni pastor wa TikTok. Na nakwambia anapeagwa sadaka, anatumiaga 10,000, 15,000. Ile kiatu amevaa.
Amen.
Pastor wa TikTok anajifunga kitambaa ya white akiwa TikTok. Lakini anaingiaga na ka pseudo account, nasikia akitabiria. Sema hivi. Bwana akufungulie mlango katika jina la Yesu.
Amen.
Shika sadaka yako and God bless you. Shika sadaka yako. Pale kujeni watu wa pikipiki. Leo baby amekuwa tourist. Watu wa pikipiki. Just come. Nimeona watu wa pikipiki wamekuja hapa wengi sana. Tuwapigie makofi. Kisha tusalimie mkubwa wenyu atusalimie, itakuwa vizuri. Kujeni hapa, neni hapa juu. Kujeni mpande hapa juu. Kuja tu. Najua pikipiki wako very powerful huko nje, lakini wakifika kanisani uoga inawaingia. Wanaogopa madhabahu. Karibu, wapee microphone leader yeyote watusalimie. Makofi mazuri kwa ajili ya people. Microphone hii haiongei. We need microphone that inaongea.
Sawa. Nishike zote mbili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi naitwa Stephen Kimani, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nimefurahia kuwa hapa. Tumesema leo lazima tutembee hapa kwa pasi. Bari pasi.
Ah, poa.
Leo hata ndio nimekuona kwa macho.
Hujai niona?
Nakuonanga tu kule kwa TV, lakini leo at least nimekuona.
Mimi ndio Kanyari.
Yeah. Sasa tumesema tukutembelee.
Yeah.
At least hata tutoke na baraka.
Amen.
Penye tutasaidika, tusaidike, hata ukitubariki na hiyo tumeshukuru.
Nini hiyo?
Si vile umetubarikisha hapa na neno, at least wengine waendangi kanisa.
Amen. Amen.
Wamelearn, wamesoma.
Hawajawahi enda kanisa.
Like wana hatanga hatanga, lakini si unaona hii mwaka at least hawezi sema wajaingia kanisa.
Very true.
Wamefika hapa Maili 7.
Stage yenu ni gani? Maili 7. Ile tulijenga shade ama ingine?
Sasa kuna ingine utatutembelea hapo at least hata sisi utusendekee ka stage hapo kidogo.
Ehe. Mungetaka msaada gani?
Ka stage, shade tu.
Stage.
Shade tu.
Shade ndio imewaleta hapa.
Hatutaki kitu ingine, ni shade tu.
Wow. Leo ni lini? Today tumetengeneza shade mingi, sio shade moja ya pikipiki, so many. Tumejenga kama 5 sasa. Na tulisema kila mwezi tutakuwa najenga moja.
Na sasa nyinyi mtashikana na chairman wa kanisa, alafu next week on Tuesday tuanze kutengeneza hiyo shed.
Amen. Asante. Asante, asante sana.
Kuna ile tumetengeneza juzi, sijui kama watu wa media na Shiranga, we have that new shed, ungetuwekea hapo kwa TV. Na nani hii TV yake ilizima ingine. Tuwekee hiyo shed kama mko naye. Amina. Chairman wenyu ni nani?
Ni mimi bado.
Wow. Mko na challenge hapo kwenyu ya shed.
Ni shedi tu peke yake.
Na mimi tumewaalika hapa kanisa yetu, in case you have any problem you can we share with us, na tutakuwa tunawasaidia.
Amen.
Na kwa sababu hii nyumba mtu atokage mikono mitupu, baby lete 10,000 tupatie hawa waende wakakule katika jina la Yesu.
Ah, sawa pasi. Alafu pasi, hii ni stage ya vijana. Na tunakutambua pale, tunasikiaga unakuja Shiranga.
Yeah.
Shiranga ni karibu na Maili. Usitupite hivyo.
Ni kweli.
Lazima utusalimie pia sisi.
Amen.
Tunakutambua sana jo.
Asante. Nipatie namba ya chairman.
Ametenda makuu, hey makuu, ametenda makuu, hey, makuu, Bwana wa mabwana, Yesu wetu, mfalme wa ajabu, hey Yesu, ametenda makuu, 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 yeah, yeah, yeah. Hey, tumpeni Bwana utukufu na nguvu. Wacha niimbe na nyinyi, tumwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Aya, ya, ya, ya. Yeye aliyempiga Farao kwa mapigo kulia.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Hey, aligawanya bahari ya Shamu ikawa njia, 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 njia.
Asante. Amen. Sasa on Tuesday tutawajengea shed, tumewaahidi. Na hapa kuna 10,000, endeni mkule na Mungu awabariki. Na muwe na wakati mwema.
Haya. Na 2027 sisi na wewe.
Thank you. Asante.
Ukitaka kiti hauwezi dunda. Sisi na wewe mwe.
Aya, asante.
Sawa pastor.
Thank you. Aya, thank you. Mungu awabariki. Wapigie makofi watu wa shed. Asante sana. Na tuko na Nuru Okanga ako hapa, wacha aje awasalimie. Anasimama kwao kiti ya MCA. Makofi ya Nuru Okanga.
Bwana Yesu asifiwe. Nuru Okanga kwa maisha.
Amen.
Nilisema jana na bado nasema na nitaendeleza hiyo ujumbe ya kwamba Apostle ameiongelea hapa akianza ibada. Kukua two term na kuwa one term haitasaidia nchi.
Amen.
Tutafute amani katika nchi yetu ya Kenya. Mnajua venye Apostle amesema, mimi nilikuwa mfuasi wa Raila Amolo Odinga sugu sana, na yeye ndiye alikuwa ananisupport. Nashukuru Mungu alimchukua amweke mahali pema peponi. Na Apostle, mimi nitazidi kusimama venye umesema.
Amen. Amen.
Nimekaa nyumbani kwa muda mrefu sana, tangu mwezi wa 11 mpaka Januari tarehe 19 ndio niliingia Nairobi. Nikaingia Nairobi Monday, nikaenda kotini. Nashukuru Mungu, kesi yangu walitupilia mbali, mimi si mfungwa tena. Na ile kitu imefanya nimekuja hapa kwa sababu mimi huwa nakuja hapa several time, na mimi huwa nasema katika nchi yetu ya Kenya niko na marafiki wawili apostle peke yao, Apostle Kanyari na Apostle Ng'ang'a, kwa sababu wanahubiri injili venye iko, hawabembelezi, wanaongea venye iko, hakuna mpango ya kando kando ya kusema ripa papa pa riketetete unabai ndege, na hata kwenu shamba yenu haiwezi land na ndege.
Amen.
So mimi Apostle, kama wewe rafiki yangu, nasimama kule nyumbani MCA.
Ni kweli. Amen.
Na nimekuja mbele yako.
Ni kweli.
Na ninajua ile kazi unafanya ya kujengea watu mashel nini 2027 huko kwa siasa.
Amen.
Na mimi nitakuunga mkono.
Amen.
Bila pesa, lakini kwa mdomo.
Ni ukweli.
Mimi niko na sauti na inasikika. Apostle, for your big respect, nimekuja hapa vitu mbili.
Ni ukweli.
Wakati nilikuwa hapa last year, niko na wale watoto ambao na support nyumbani vitabu na wamegwama. For now kuna 10 wameingia, 20 wanaenda wakirudishwa, then mlete vitabu.
Amen.
Kwa sababu hiyo foundation baba ndiye alikuwa ananipanga, kwa ananitumia pesa, naenda nyumbani na buy vitabu na wapelekea. Hawa wanasiasa wengi wao wanapenda PR na mimi sipendi PR. So nilikuwa hapo ukaniambia utanipatia vitabu katoni 2.
Ni ukweli.
For your big respect, nimezikujia leo, at least Monday niteremuke nyumbani.
Amen. Amen. Pigia Nuru Okanga makofi.
Jambo la pili Apostle, na mwisho, kwa sababu sasa wewe nimeona uko karibu na mimi.
Ni ukweli.
Na wewe ndio unaweza nisaidia tu kwa ile kitu nataka.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Sababu nikitaka, wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa, nilikuja hapa, kanipatia pesa, kanipatia anointing, kapelekea mtoto. Leo huyu mtoto ako sawa.
Amen.
Ile nyumba uliona kwa mtandao nikijenga, baba alikuwa na wanawake wengi na amewacha wanawake wawili na wote wako kwa mikono yangu, na mimi sina kazi.
ukijenga,
Nilijenga nyumba ya kwanza, nilisema wacha nitangulie mama mdogo, ndio watu wa area wasiseme ametangulia kujengea mama yake na mama yake mdogo analala mahali pabaya.
Ukweli.
Nyumba ya mama yangu mdogo nilimaliza, iliisha. Hiyo yenye uliona ni ya mama yangu, na hiyo nyumba ni ya mabati 40. Nilinunua 30 nikaisimamisha, imefika mahali hapo nimelemewa mabati 10 peke yake, na pesa ya fundi.
peke yake, Amen.
Na mimi watu wengi wanaweza kuona nimekuja kuomba. Biblia inasema bisha Nitafunguliwa.
au utafunguliwa.
Nimekuja kwa Apostle kubisha kwa sababu mimi niko na wanasiasa wengi, nimereach kuwapigia, wanisupport. Wakishasikia nimegwama nataka 1 2 3 simu tap, Wanakata.
wanakata.
So ninajipanga kurudi nyumbani on Monday kwa sababu hiyo nyumba venye imesimama ni kicheko kwangu. Na nasikia watu online. Siku moja nikiwa nyumbani, mtu mmoja alinitumia 10,000 nikiwa na jenga nyumba mama yangu mdogo. Akaniambia hiyo sadaka, hiyo pesa nimekutumia kwa sababu ya Apostle unampenda na unaendanga huko ninakuona. Anakaa Amerika. So Apostle, mimi sina mambo mingi.
Amen.
Hiyo ndio uzito niko nayo, na hiyo kiatu inanifinya sana.
Usijali Nuru.
Na nimeona nikuja hapa uvue hiyo kiatu.
Asante. Nuru Okanga amekuwa rafiki yetu, si mara moja anakujaga hapa.
Na uko na uwezo.
Na mimi nimembariki leo na 20,000. Alafu ukiwa na jambo utakuwa unaniambia. Asante. 20,000 na ukiwa ushago ukikwama nipigie. Haya ndio hii 20,000 mabati kadhaa.
Wacha niseme asante kwa Apostle kuwa na hiyo roho.
Amina.
Kwa sababu si watu wote ambao wanaweza fanya ile kitu unafanya.
Amen.
Wachungaji wengi wanapenda PR, kutrend. But wewe upendi hizo vitu. Unasema na kutenda. So ni Monday nikienda nyumbani utaona nikiwa nyumbani ni Monday. Sababu vitu zangu huwa nafanya online.
Naona online.
Na mimi si mkora. Na ninaomba 2027 ukiingia Nairobi County MCA, mimi niingie Kakamega County MCA. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi ya Nuru.
Hey!